Bana, mambo vipi mtazamaji wa IK Mziki TV popote ulipo, karibu katika update za wasanii mbalimbali kutokea Bongo na nje ya Bongo Fleva. Lakini pia leo ni Ijumaa, Friday, tunaanza weekend kibabe kabisa. Bila kusahau ndani yuko nami Kara Baby Press, mtu wa kike mwenye sura yangu mjini. Tunakwambia mjini bwana, sio lazima wana shape, sura ndio habari ya mjini. Lakini bana, leo tuko na update ya msanii wa Singeli kutokea pale pande za Buguruni na si mwingine msanii ambaye alitikisa Tanzania kwa muda mfupi sana katika nyimbo yake ya Afande. Huyu si mwingine ni Dogo Paten ambaye nyimbo ya Afande alimshirikisha msanii kutokea pale lebo ya WCB Zuchu. Aha, na nyimbo ilikwenda kibabe zaidi na watu walipenda, walifurahia ngoma. Lakini bwana, leo sasa msanii huyu amesema kwamba anatambulisha ngoma yake mpya ambayo inaitwa Ungeweza. Aha, lakini inaendelea kusema kwamba baada ya ukimya wa muda mfupi hii leo hii Dogo Paten ametangaza rasmi kuwa atatoa wimbo mpya unaoitwa Ungeweza kupitia kurasa zake za Instagram na mitandao yake mingine ya kijamii, huku akiwaambia mashabiki zake kwamba muda umefika wa kuachia kazi ambayo inatoka moyoni. Lakini pia tukumbuke kwamba Zuchu naye ametoka kuachia ngoma yake na Gina kwa ambayo inaitwa Hapo. Lakini tunaendelea bwana mtazamaji wa IK Mziki TV. Dogo Paten anaendelea kusema kwamba hii ni ngoma ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakingojea kwa hamu na kwa muda mrefu sana, na anasema kwamba wakitaka kuona kama atarudi na nguvu ile ile aliyokuja nayo kupitia Afande, kazi ambayo ilitikisa redio na mitaa kote TZ ambako ni Tanzania. Tunaendelea bwana, anasema kwamba ni muda kutoa kilichonisumbua moyo, Ungeweza drop today, Dogo Paten kupitia kurasa zake za Instagram. Lakini mtazamaji wa IK Mziki TV bana, kwanza nikuulize, je, unadhani hii Ungeweza itabamba kama ya Afande au ndo ataangukia pua? Bila kusahau endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Facebook, TikTok kupitia IK Mziki TV. Lakini pia ukiingia katika mitandao yangu pia mimi mwenyewe ya kijamii Instagram, Facebook, pale ukiandika Kababy Press utakuwa umetisha kinoma noma.